Rama K Online.
Harmonize na Rayvanny wanazidi kuaminisha Watanzania na mashabiki zao kiujumla kwamba kuna uwezekano bifu zao ambazo zimekaa kwa muda takriban miaka 2 hivi, huenda bifu hiyo ikaelekea mwisho ama huenda hata itakuwa imefika mwisho kabisa. Unakumbuka juzi kati wakati Harmonize ameshinda tuzo tatu kwenye tuzo za African Entertainment Awards kule Marekani, si ndio? Na akawa ameahidi kabisa kwamba msafara wake utaanzia pale airport na kuelekea mpaka Konde Village kwa ajili ya party huko huko Marekani. Kumbe Harmonize na mwenyewe pia alichukua tuzo ya Rayvanny, yani alimchukulia Rayvanny tuzo, maana Rayvanny alikuwa hayuko present. Sasa ikabidi yeye kama Mtanzania mwenzake amchukulie tuzo na alikabidhiwa tuzo hiyo, na kuna video ambayo Harmonize ameishia kupitia Instagram ya kwake akionyesha namna gani amepokea tuzo ambayo Rayvanny alishinda kupitia kolabo yake na Maluma kupitia wimbo wa Tetema. Harmonize amethibitisha kupokea tuzo hiyo kutoka African Entertainment USA Awards na kumweleza Rayvanny kuja kuipokea airport au nyumbani kwake. Sasa alikuwa ameandika Insta story na kusema kwamba Rayvanny, nimepokea mzigo mzee wangu, utachagua mwenyewe nikukute airport au uje village kwenye party usiku. Rayvanny akaja kumjibu baadaye bwana pale chini na kusema kwamba leta next level dogo Harmonize au nakuja hapo airport. Sasa usishangae kumuona Rayvanny airport wakati Harmonize atakuwa anatua. Usishangae kuwaona hawa washikaji ukiwa pamoja, maana Rayvanny amesema kwamba kuna uwezekano akaenda kuchukua tuzo yake pale airport, na kama hatoiendea kuchukua pale airport, kuna uwezekano Harmonize akaipeleka kwenye studio za Next Level. Hii inajaribu kutuonyesha kwamba kuna uwezekano Harmonize na Rayvanny tofauti zao naziweka pembeni, wameamua kuja pamoja, maana wote walishakuwa marafiki wa karibu sana kipindi wapo chini ya lebo ya WCB Wasafi. Sasa kutokana hiki, kuna uwezekano ushikaji wao sasa umeanza kurudi. What do you think about this bwana? Drop kwenye comment section twende sawa. Drop.